Mambo vipi, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama. Hii sio interview, ni recap nyingine baada ya kipindi kirefu sana kupita hujatuona hapa tukizungumza kuhusu recap. Lakini tumeifanya hii special kabisa kwa tukio kubwa ambalo limetokea weekend hii siku ya Jumamosi, Harmonize akimvisha pete Kajala. So tukaona tuzungumze, kuna vitu vingi ambavyo pengine hujaviona kwa sababu ya tukio lenyewe, namna ambavyo lilikuwa. Hakukuwa na ruhusa ya medias kukava sana ili tukio kwa kiasi kikubwa, zaidi tu ya media moja ambayo ni TVE na EFM walikuwa na hiyo access ya kukava event yote. So inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo hukuviona, ila sisi kwa kuwa tulikwenda, tulihudhuria pale, tumeona vitu vingi ambavyo pengine tutakusaidia leo kukufafanulia ama kukueleza kutokana na yale yote ambayo yalitokea. Niko na Esco Donald na it's been a while, nasema it's been a minute haujatuona pamoja kama hivi.
Yeah, kama kawaida. Muda mrefu sana.
Swalama.
Lakini ni muda mrefu hapa
Kwa maana ya kuonekana wawili, yes.
kwenye Riga.
Kwenye
Riga. Umeona? Lakini tukiacha hapa tuko sana, kwa hiyo ni kitu poa.
Yeah. Yeah. Tuko wote siku zote always.
Yeah.
Yeah, mambo vipi lakini?
Mungu ni mwema kabisa.
Weekend inasemaje?
Imeenda poa, lakini imeenda poa kwa vitu vingi sana. Umeona tukio la Harmonize na Kajala lilikuwa tukio kubwa sana, lakini pia tukio la sisi wananchi kama Yanga, umeona kutembeza kombe letu kufanya hivi mitaa mbalimbali hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo weekend ilikuwa nzuri kabisa, kombe la Yanga kutua mjini, lakini pia ligi kuu, lakini pia Harmonize kuonyesha kabisa kwamba kile ambacho alikuwa anakililia alikuwa anamaanisha.
Ligi kuu. By the way, big shout out to Yanga kwa sababu mbali na kuwa gari nasikia mmekodi lile limetoka Uganda.
Yeah. Tumerekodi. Mimi ni Yanga na sisi ni Yanga.
Big shout out, tumetisha sana.
Yeah.
Nimeona nyomi kama lote lote jana.
Yeah, karibu sana.
Da mitaa da jana ilikuwa iko busy sana kusherehekea ubingwa na nini.
Yeah, kinoma. Hatari sana, hatari sana.
Anyway, shout out to Yanga, au sio? So, turudi kwenye issue ya Harmonize. By the way, kabla tujazungumzia tukio lenyewe, nakumbuka tumekuwa tukiripoti hapa matukio mengi sana ya Harmonize, tukizungumza namna ambavyo jamaa ameanza ku apologize kipindi kile, kuomba msamaha na nini, andika sana, lia sana, nunua mazawadi, weka mabango.
Yeah. Hatari.
Finally, unajua wengi hatukudhani kama watafikia huku, lakini imefika katika kitu ambacho naweza kusema Harmonize kawashangaza wengi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kipindi kile wengi wakawa wanadhani labda ni kiki, hii issue inaweza kuwa sio real, Harmonize labda anataka tu kuzungumziwa na vitu vingine kama hivyo. Binafsi ulitegemea kwamba watakuja kufikia level hii?
Mimi ni mmoja wapo ambaye nilikuwa nakwambia Chris, yani siamini kama pengine hawa watu watarudiana kwa yale ambayo yalitokea.
Yeah.
Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa napata mashaka juu ya kurudiana kwao. Lakini ilivyoanza Harmonize pole pole kulialia vile, akasema huyu jamaa labda tu anaamua kupita na upepo. Nafahamu wasanii bwana, watu fulani hivyo kutembea na upepo.
Yeah.
Lakini amekuja kutuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana. Yaani ukiamua na kutilia nia inawezekana. Kiukweli ameshangaza wengi sana. Kumbe mchizi alikuwa yuko serious bwana. Alikuwa anamaanisha.
Yaani kwa watu ambao walikuwa wanaona mwanzoni kwa kile ambacho kilitokea aliyoyafanya, yaliyofanya pengine waachane, baada tu ya kurudi kuomba msamaha, njia ilikuwa inaonekana kama ni nyembamba sana, yani ni ngumu kwa kusema Kajala ataweza kumkubalia, msamehe na nini arudi.
Yeah. Yeah.
Lakini ndio hivyo, wamesameheana, maisha yanaendelea. Na umesikia alichokizungumza Kajala ile siku pale akisema kwamba ni mengi sana yametokea, lakini hakuna binadamu asiyekosea, hata yeye pia ana makosa yake, kwa hiyo kwa nini asisamehe? Ndio hicho ambacho kimemsukuma na kuamua kumsamehe Harmonize.
Yeah.
Mwisho wa siku ameweza kurudiana pamoja, na ndo kama hivyo imekuwa ni siku kubwa sana sana kiukweli kwa Harmonize mwenyewe, lakini pia kwenye industry uliona namna ambavyo mastaa wengi wameshare huko mtandaoni kumpongeza.
Yeah.
Before tujaendelea, nitaangalia hapa chap chap kwa mastaa ambao wali posti kuwapongeza Harmonize na Kajala. Niliona posti ya Nandy, by the way, alishare kwenye page yake ya Instagram, aliandika tu oh, I love birds, hongereni sana kwa hatua impendezayo Mungu na mkawe na furaha milele.
Yeah, Nandy.
Kajala pia akaja kushukuru hapa, ameweka emoji za kopa kopa. Niliona pia comment ya WOLPER ambaye ni ex wa Harmonize. Hii nayo pia iliwashtua wengi, lakini kwa sababu yupo kwenye ile crew ya Big Six, yeah.
Big Six Drama Queen.
Yes, kwa hiyo ilibidi amsupport tu Kajala, hakuna namna. Aliandika tu hapa hashtag drama queens moments B6 we love you Hamojala. Ilikuwa ni kama hashtag yao hiyo, Hamojala, Harmonize na Kajala. Auntie Ezekiel pia, Lulu ndio aliposti na wengine wengi sana ambao walikuwa wanawapongeza Harmonize na Kajala kwa hatua kubwa sana.
Yeah. Yeah. Mimi nimependa kwanza maandalizi ya tukio lenyewe, kwa sababu unajua ilikuwa tu muda mfupi, simple kabisa pale. Walichukua hoteli Serena kule nyuma kwenye ule uwanja ule.
Wakapamba pale kidogo, shughuli fulani hivi ambayo ukija ukiona unaona kabisa hapa kuna jambo linaendelea. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa ni mazuri, japo katika ile siku pale kulikuwa na harusi kama tatu hivi.
Yeah.
Umeona kama tatu.
Ukutana wengi sana walikuwa wanapiga picha pale za harusi na nini.
Sasa nikasema ndo hawa nini? Watu wana mashela, wengine wamepiga suti, lakini wale walikuwa ni watu wengine na shughuli zao za harusi, ila tukio la Harmonize lilikuwa pia sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo walikuja watu wachache sana, kama yani kama imeenda kizungu sana ile. Umeona?
Hakuwa na mambo mengi. Unajua tofauti na events za wasanii tumezizoea, wasanii wakubwa kama Harmonize, lazima kunakuwa kuna unakuta nyomi, vurugu, yani pale Serena kulikuwa kuna hali fulani ambayo kidogo unajua kabisa kuna ubizi upo hapa, lakini namna ya tukio lenyewe lilivyokuwa, hata medias pia uliona sio wengi walipata access hiyo ya kukava tukio.
Yeah.
Asilimia kubwa hata media nyingi hazikuwepo kwa sababu ya unyeti wenyewe.
Yeah.
Unaona hata watu ambao Harmonize aliwaalika ni kama familia tu, ina maana familia ya Kajala na ndugu zake na nini, Harmonize naye pia na ndugu zake, watu wake wa karibu, makampuni anayofanya nayo kazi, event fulani hivi corporate classic, au sio?
Yeah. Wachache, familia tu ile. Yeah. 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 Simple kabisa, yeah.
Yeah, kwa hiyo kama unavyosema kuanzia mpangilio, namna ambavyo walikuwa wamepamba pale nje palikuwa amazing sana.
Mpangilio, yeah.
Nakumbuka tumefika si mapema sana kabla ya Harmonize kutoka, kwa sababu wao walikuwepo Serena kabla yetu.
Pema. Nilikuwa naangalia labda watakuja na gari tuone watashuka, unajua zile mnasubiria kwamba wakishuka.
Walilala pale. Kuna zile moments za nje.
Sasa nikawa naangalia sioni, kumbe ilikuwa ndani. Umeona? Kwa hiyo ilibidi walale kwanza ili unajua sio kujichosha na nani usafiri nini vitu kama hivyo.
Yeah. Big shout out to Martin Kadinda, inaonekana alisimamia swala la mavazi kwa Harmonize, sijui na Kajala nafikiri.
Alitisha. Yeah. Na kwa Kajala sijajua, ila kwenye suti ya Konde Martin, umeona?
Kwa sababu kuna video alipost Martin, Harmonize na Kajala kama wanakisiana na nini ile, nikafikiri labda amedili na wote wawili.
Yeah. Labda inawezekana kwa sababu si ni mtu wa mavazi, japo hatujajua kwa upande wa Kajala, ila kwa Harmonize kile kisuti kile alisimamia MK, alifanya poa, lakini buffet ilikuwa ni kubwa pia.
Yeah. MK Martin Kadinda.
Unajua akifika mapema lazima uangalie mazingira ya buffet atakuwaje katika tukio husika. Mimi kufika pale cha kwanza nikaangalia, je, buffet lipo?
Mzee wewe ndo mambo yako, mzee wa buffet.
Buffet la Serena Hotel ilipigwa mzee refu pembeni kama V, ilipigwa elo ile.
Yeah.
Umeona, ilipigwa hivi likaenda likarudi hivi. Hiyo bado watu hawajafika. Nikaliangalia nikasema mbona watu wachache afu buffet kubwa sana. Umeona?
Ukaanza kupiga mahesabu yako.
Nikapiga mahesabu ya kutosha sana. By the way, nishai kuonja buffet la Serena Hotel. Kwa nafahamu ladha yao.
Yeah. Nakumbuka wamekuwa wakilisifia sana.
Yeah, nishapiga sana pale. Kwa hiyo nikasema ni tukio ambalo kiukweli kwa upande wa buffet limezingatiwa, vinywaji, buffet hiyo niyo tu swag.
By the way ni buffet. Sema
Buffet tunasema buffet huko kwetu Uswahilini.
sawa, eh?
Kwa hiyo nimependa sana kile ambacho kimefanyika pale, na tuseme ile sehemu imekuwa ni sehemu maalum kwa Harmonize, matukio yake muhimu ya vile anafanyia sana pale.
Yeah.
Hata na Sara pia fanyia pale.
Yeah, nakumbuka ndoa yake, ndoa yao ilikuwa ya siri sana.
Yeah, kwa hiyo utaona Serena ni sehemu ambayo inaandika historia mpya kwa yeah, sure,
Unajua Serena ni 5 star hotel, au sio? Kwa hiyo hata hotel yenyewe ilivyo, matukio mengi makubwa makubwa mazito ya heshima yanafanyika pale.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, utaona hata makampuni pia makubwa yamekuwa yakifanyia hapo.
Yeah.
So, tuende kwenye tukio lenyewe kwa sababu namna ambavyo walikuwa wameiweka, watu wengi walidhani labda itakuwa ni ndoa. Yaani watu walijua tu itakuwa tu boom, wameingia kwenye kuoana na vitu kama hivyo, kwa sababu ya maneno pia ambayo yalikuwepo.
Yeah, anakwenda kuoa. Yeah. Yeah.
Tushasikia watu wengi wa karibu wa Harmonize wakizungumzia ile tukio na kutengeneza mazingira fulani kama ya harusi.
Yeah.
Lakini mimi baada ya kuona watu wameanza kupost kadi za mwaliko, nikaanza kuhisi tena kama inawezekana maybe wana project nyingine tu, ila kwa sababu tayari wapo kwenye mahusiano wanashirikiana, itakuwa ni ya kazi zaidi.
Yeah. Yeah.
Lakini boom, surprise, tunakuja kukuta Harmonize anakuja kumvisha pete Kajala. Na kukuwa na mambo mengi sana kusema activities nyingi, hapana, kidogo tu straight watu wameshaenda, pete imevishwa.
Ilikuwa ni pete tu.
Baada ya pale mambo yote yakabadilika, tayari mtandaoni vibes kawa tofauti na nini na vitu vingine.
Ilikuwa ni pete tu. Yeah.
Lakini uliangalia maneno ambayo Harmonize ameyazungumza na reaction ya Kajala baada ya kuvishwa pete.
Yeah.
Kajala ni kama, kwa binafsi nilivyoelewa, ni kwa amepitia vingi sana kipindi hiki ambacho walikuwa na ugomvi na Harmonize, mpaka kufika level ya kumsamehe. Amepima riski zote ambazo labda anazichukua, atazungumzwaje, watu watamchukuliaje na mambo kama hayo.
Yeah.
Ukifahamu tena pia mtoto alihusishwa hapo kutokana na ile drama ambayo ilitokea. Baada ya kufanya evaluation ya haya yote, akaja kwenye hitimisho la kwamba aingie miguu miwili kwa Harmonize. Nakumbuka hata Harmonize anavyomuuliza will you marry me, Kajala kama alismile, baadaye akamwambia yes. Kamuuliza tena mara ya pili, will you marry me, kavishwa nini? Kakubali, kavishwa pete na nini.
Baada ya pale maneno aliyozungumza kwamba Harmonize nitakupenda milele na nini na vitu vingine, unajua tena maneno kama yale. Akarudia, nakumbuka Mwijaku akawa anamzingua anasema rudia tena, sijakusikia mama, nimependa, hebu rudia tena. Akarudia kuyasema yale. Wewe binafsi unaionaje? Kwa sababu mimi kwa mtazamo wangu naona kama Kajala sasa hivi amekubali kubeba yoyote, yaani hata kama kutakuja kutokea huko mbele lolote la kutokea, kakubali kulibeba hivyo hivyo, kwa sababu sasa hivi dunia naweza kusema kwamba dunia ilikuwa upande wa Harmonize wakati anaomba msamaha. Kwa sababu wengi walianza kumuonea huruma, mbona kama anatumia nguvu kubwa sana. Lakini baada ya sasa ya kufanikiwa, Harmonize sasa hivi dunia kama imehama, ipo kwa Kajala. Kwa namna gani? Kwa sababu yeye ndo alikuwa mkosaji, akaomba msamaha, na unafahamu tena mtu akiomba msamaha lazima usamehewe, watu wakamsupport au vipi? Kwa sasa hivi Kajala sasa ni kama mpewa ile ngao, yeye ndo amemsamehe. Harmonize ana kazi kubwa sana ya kuplay well hapa katikati, asifanye mambo mengine mabaya yote ya kuzingua na nini. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba Kajala ni kama amekubali kubeba yote. Unajua jukumu ama maamuzi ya kukubali kuolewa na mtu ni kama umeingia kwenye mahusiano kwa miguu yote, yani hujaacha hata mguu mmoja nje.
Yeah. Yeah. Unajua ukiangalia tukio la juzi, kwanza ukisikiliza maneno ya Harmonize baada ya kumvalisha pete Kajala, baadaye pia Kajala alivyozungumza pale, maana alipewa nafasi ya kuzungumza na MC Garabi, akaongea vingi sana, umeona. Unajua akasema kama unavyosema kila mtu anakosea, hakuna ambaye amekamilika, lakini Harmonize anasema kuna mengi ameyapitia watu kwa hawajui, na Kajala alifanya iwe siri, hakutaka pengine Harmonize ayazungumze mtandaoni watu wajue pengine ni yapi au watu wamesaidiana au wamepitia.
Yeah.
Anasema kuna wakati alikuwa anaishi kwa Kajala, analala kwa Kajala, yani alikuwa anapitia wakati mgumu, kwa hiyo yule mwanamke ndo alimstiri Harmonize. Hiyo kitu hatukujua. Je, alikuwa anapitia nini hatujui, lakini tu kwamba katika maisha kuna wakati Harmonize alipitia wakati mgumu, lakini Kajala akamsaidia kumstiri nyumbani kwake. Kwa hiyo utaona ukisikiliza maneno yao, hawa watu wana story kubwa ambayo pengine sisi hatuijui. Wamepitia vingi sana, wamevumiliana kwa mengi sana. Ndio kuna makosa yanatokea ya kibinadamu hapa katikati, kuna kukwazana, kukosana, lakini unaangalia moyo wako unasema nini, unaangalia fadhila na mazuri ambayo pengine mtu amekufanyia. Kwa hiyo kwa Harmonize na Kajala utaona wana story kubwa nyuma ya pazia katika mahusiano yao ambao sisi hatuijui. Kwa hiyo ndio maana pia ukiona paka mtu anaamua kukuvalisha pete na mwanamke amekubali, lakini pia mwanaume amekubali kufanya hivyo, utaona tayari kuna mengi umeshaona bwana, sasa hivi tushapitia vitu vingi sana. Huu ni wakati wa kuonyesha umma kwamba sisi tupo serious na hili jambo, kwa sababu unajua watu wanaweza kusema pengine labda Kajala kafuata mandinga sijui nini, alisema Mwijaku. Kwa sababu kuna watu wengi pengine wana hela, matajiri, wanaweza wakawa
Yeah, of course, wangeweza kumpata Kajala.
wanamhitaji Kajala, lakini wai kaona atulie na Harmonize. Ndio Konde ana hela, lakini kuna watu wanamzidi hela. Kwa hiyo ukiangalia story yao walipotoka mpaka walipofika, utaona nafikiri kuna upendo katikati yao unawaunganisha.
Yeah.
Ukiacha vyote, sijui magari, ukiacha nini, kuna upendo upo katikati. Ni ngumu sana kumsamehe mtu ambaye amekukosea kwa ukubwa kama hakuna upendo. Kwa hiyo mimi naona kuna upendo katikati yao, na ukiangalia speech zao kati ya Harmonize na Kajala utaelewa kabisa ni yapi hawa watu wameyapitia na kwa jinsi gani wanapendana.
Upendo na kingine ambacho naweza nikasema hapo ni mazoea. Unajua unampenda mtu, ikifika sehemu umemzoea sana, kumwacha mazoea yanakuwa yanakutesa.
Ushawahi kumzoea mtu wewe?
Of course. Yeah, kwa nini?
Kwa hiyo ulimwacha au hujamwacha?
Achana na masuala ya kwangu. Ukimzoea mtu haimaanishi hutamwacha, ila ukimwacha atakutesa sana, au sio?
Yeah, sure.
Nasema hivyo mazoea kwa sababu kuna clip moja, I mean, kuna kitendo alikifanya Harmonize na Kajala kama zile wanasalimiana hivi na nini.
Umeona ile?
Yaani salamu fulani hivi za kigangster naweza kusema, yani ushikaji usela sana, unanipata vizuri.
Yeah. Kabisa.
Sasa wamefundishana saa ngapi yale?
Yeah.
Yanakuja kwenye mazoea. Yani washafanya vitu vingi kama washikaji, kama marafiki kwenye mahusiano.
Wale ni wana. Wale ni wana, yeah.
Yani walikuwa ni wapenzi, lakini kuna muda wameishi kama marafiki, au sio?
Yeah.
Sasa ukishatengeneza mazoea hayo, unatengeneza bondi ambayo iko strong sana, kuivunja sio jambo rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo naelewa hata Kajala kipindi kile hayuko na Harmonize, labda kwa namna moja ama nyingine alikuwa anaumia pia, sio kwamba alikuwa anapenda, mbali na kuwa alikuwa haonyeshi, lakini kurejea pamoja ndo kama imekuja kuleta majibu hivi ya kwamba hawa watu sio tu wameingia ingia kwenye mahusiano, mbali na kuwa wanapendana, lakini kuna kitu mazoea hapa katikati ambacho kipo na kimewatengeneza kuwa pamoja.
Yeah.
Na tufahamu kwamba Kajala haya ndo mahusiano yake ambayo amekuja kuyaweka public kiivo, ukitoa P-Funk ambayo zamani huko mitandao haikuwepo ama haikuwa na nguvu kiasi hicho.
Yeah. Yeah.
Mahusiano yake ya kwanza kabisa kuyapeleka mjini na watu wakayazungumza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba wameoana, yani ni washikaji wameingia kwenye mahusiano, washikaji wamevishana pete, unaelewa.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo I think watafika mbali kwa hapa ambapo wamefikia so far, lakini kwa tukio la siku ile, yote haya KAJALA kama uligundua, nadhani mwanzoni alikuwa na furaha, lakini furaha yake ilikuja kuongezeka baada ya mtoto wake kumsurprise PAULA kutokea, kwa sababu mtandaoni zilikuwa zinazungumzwa kwamba PAULA hajaridhia mama yake kuvishwa pete na nini, ni kama hataki hivi.
Mm. Mm. Na walionyesha kwa sababu usiona alifuta kwenye bio pale nini, yani kuna vitu vilikuwa viko sawa.
Yeah. Kuna vitu vitokea hapo ukiangalia hilo.
Eh. Mm.
Lakini kama uli notice baada ya PAULA kutokea kama surprise, MC Garabia anasema PAULA nini, anamtangaza PAULA pale anaingia. Angalia reaction ya mama yake KAJALA, alilia kwa furaha, lakini pia ile feeling ya kwamba wow, dunia ilikuwa inanicheka kwamba anafanya vitu ni kama, unajua watu walikuwa wanamuona kama amekubali mtoto wake adhalilike kwa kilichotokea kipindi kile kwa mtoto wake, au sio?
Alilia sana. Mm. Mm. Yeah.
Lakini mtoto sasa hivi amekuja kumsupport mama, ameacha mambo mengine yote. Ile moment nadhani kama iliongeza kitu kwenye furaha KAJALA. Kama uli notice baada ya pale KAJALA hata vibe pia anaona kama ilikuwa kubwa zaidi tofauti na mwanzo ambavyo ilikuwa.
Yeah, sure. Mm. Kwa sababu unajua kama PAULA asingetokea kwenye ile siku, lazima mengi angezungumzwa sana.
Kabisa.
Mengi angezungumzwa kwa sababu watu walikuwa wanasubiria kuona, je, katika hii tukio la Harmonize na KAJALA, je, PAULA atakuwepo? Kwa hiyo nafikiri PAULA amekwenda kumfuta machozi ya mama yake, kwenda kumuondolea aibu ambayo pengine mtandaoni ingeanza kuzuka.
Kabisa.
Mwisho wa siku ni mama yule. Yaani sisi tutaongea, Juma ataongea, Juma Lokole, kila mtu ataongea, lakini mwisho wa siku wale ni mtu na mtoto wake.
That's right.
Yaani ile bondi yao haiwezi kufanyeje?
Damu nzito kuliko maji.
Haiwezi kufutika. Kwa hiyo ameamua kuja kumfuta mama yake machozi, na tunaona mwanangu aliamua kupiga alama msalaba.
Na watu wanadhani labda Harmonize amebadili dini.
Ila Konde mwanangu.
Unajua alipiga ishara msalaba baada ya PAULA kuja. Yani like yo man, we did it.
Niko kushukuru yani.
Mission imekuwa complete.
Hivi ngoja, ulivyoona pale kwa anamaanisha mwamba au basi tu?
No. Naelewa ile feeling. Unajua kwa nini? So alikuwa anamaanisha kwa sababu trust me, kile kitu unajua kwa historia ilivyo yaliyotokea, alafu unakuja kukuta PAULA anatokea unexpectedly, yani hukutegemea kabisa, anakuja kwenye event kama ile.
Mm. Mm.
Kuna furaha ambayo unakuwa nayo. Nakumbuka jamaa kapiga afu kaenda kampa mkono chopa na nini, kama unajua ile wanaume tuna ile kwamba mwanangu tumefanikisha finally, unajua yani haikuwa rahisi na nini.
Yeah. Yani tumefanikiwa. Yeah. Mm.
Naelewa ile feeling, na sitashangaa Harmonize kama atakuwa amebadili dini ama akibadili dini, kwa sababu kwenye caption zake alikuwa anasema sijui niko tayari tuende kanisani na nini tukafunge ndoa.
Noma sana. Mm.
Utaendaje kanisani kama hujabadili dini?
Mm.
So maybe inawezekana mapenzi yana nguvu bwana.
Mtoto wa shehe yule. Yeah, mapenzi ya nguvu sana.
Yeah.
Kwa uzoefu wako kwenye tukio la kuvalishana pete kati ya wachumba, upande wa familia inakuwaje? Kwa sababu wanakuja lazima waje wazazi wawepo, lazima kuwa na ndugu wa mume na mke, au inakuwaje? Kwa sababu kwenye tukio la juzi ndugu wa Harmonize sikuwaona, labda sikuwajua, lakini sikuwaona, lakini MC lakini pia na ndugu zake wengine, lakini MC aliwatambulisha ndugu upande wa KAJALA.
Kwa maana baba na mama KAJALA.
Walivaa sare, walikuwa wamekaa pale mbele, wakamkaribisha Harmonize karibu kwenye familia nini, ndugu wa KAJALA wale nafikiri si madada au ndugu zake wale. Lakini kwa upande wa mwanaume sikuona ndugu. Hii imekaje kwenye masuala ya pete, uwepo wa familia mbili za wachumba inakuwaje?
Anyway, sijui, unajua sasa hivi mambo yamekuwa kisasa zaidi.
Mm.
Sometimes watu wanavishana pete huko makwao, wakiwa kwenye maeneo private kabisa.
Mm. Mm.
Yani hahitaji familia na nini. Unajua dunia ilipofikia sasa hivi.
Mm.
Ila mimi nimeshuhudia matukio mawili ya marafiki zangu ambao wameenda kuvisha pete.
Mm.
Nakumbuka la mwisho nilikumbuka lile la Nodi ya mwanangu.
Yeah.
Tulienda pale la hakwenda hakuwa na familia yake yote, ila alikuwa babake mdogo kumsindikiza na nini na washikaji na nini. Lakini asilimia kubwa familia ya mtoto wa kike ndio ilikuwepo kwa sababu ndio wanaenda kuomba kuoa, au sio?
Mm. Yeah.
So hivyo sielewi, unajua sometimes pia hata masuala ya kifamilia, ukoo, I mean makabila, vitu vingi vinaingia hapo katikati.
Mm.
Wana taratibu zinabadilika badilika.
Mm.
Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba huu ndio mfumo ama inatakiwa iwe hivi na hivi na hivi. Inategemea pia na wao wenyewe, familia zao, I mean taratibu za ukoo, makabila yao na vitu vingine kama hivyo. So kama kinachomata ni kwamba ndugu wa KAJALA walikuwepo, au sio?
Walikuwepo na wakamkaribisha.
Yeah, na walimkaribisha, wamempokea kwa mikono miwili.
Wakamkaribisha.
Sidhani kama kwa upande wa Harmonize kutoka kuna shida yoyote ama kipingamizi chochote kwa maana babake na mamake wasimridhia KAJALA.
Mm.
Hai make sense, au sio?
Mm. Yeah, of course. Na hata kama wasipomridhia, mwisho wa siku unajua ameshapenda mtoto, alafu na yule kapenda kweli.
Mtoto kapenda, huwezi kumzuia bwana, mtoto kapenda. Yeah.
Yaani yule kapenda kweli. Sio, unaelewa?
Kapenda kweli na kiukweli ametufunza vitu vingi.
Yeah.
Tupende kweli na ukitaka kitu kipiganie.
Sio tu kupigania. Yani Harmonize amefanya impossible kuwa possible. Kitu ambacho kilionekana kiwezekani kimewezekana. Yo, it's not a joke, sio kitu rahisi sana.
Harmonize kaweza.
Lakini pia wamesema masuala ya ndoa, ndoa wanasema itachukua muda mrefu. Ingawa nimemsikia
Ile mwanangu ya harusi yake toka sio mchezo.
watu wameshaanza kuahidi mpaka michango.
Pale mzee
Sebo yule wa EFM anasema atatoa milioni 10.
kume kwa hela nyingi pale.
Majizo anasema atatoa 40 ya budget ya harusi.
Asilimia 40 ambacho kitapangwa Jembe 10.
Jembe milioni 10.
Umeona kuna mwingine mmoja milioni 10 jembe.
Asilimia amesema 10 million. Milioni 10. Najua atatoa zaidi ya hapo, naelewa.
Umeona si ni nini wale drama wale. Wale drama wale wote wale na wao wanaishi kwenye 10 nao.
Yeah.
Ukiangalia kuna kama 30 tayari hapo. 10 ile 10 ya jembe, 10 ya Sebo na 10 ya drama queen.
Yeah.
Umeona ukichukua 40 ya asilimia 40 ya bajeti nzima ya Majei, unaona na watu wengine. Kwa hiyo ni harusi fulani ambayo kiukweli mamake mwanangu
So mchezo. Na nadhani itashake industry hiyo. Sababu tu tukio la pete nilikuwa napita Instagram ile siku, ukiscroll posti tatu Harmonize, I mean ile mambo ya engagement. Posti moja labda ndo mambo mengine. Unaenda posti tatu engagement. Yani like social media ilikuwa inamzungumza yeye jamaa. Amefanya kitu kikubwa sana, lakini yote inachangiwa na kwamba wote wawili ni mastaa, au sio? Kajala na nguvu yake, Harmonize na nguvu yake.
Unafikiri kwa sababu unajua kuvalishana pete ni tukio la kwanza, lakini ndoa ni tukio jingine kubwa zaidi ambalo unaweza ukavalishwa pete na ndoa isitokee.
Yeah, sure.
Unadhani pengine ndoa yao itafanyika?
Haitafanyika. I hope so. Kwa kile unajua kwa nini? Ndoa siku zote kipingamizi mara nyingi inakuwa ni labda mwanamke na wanaume sometimes tukiamua kuzingua. Lakini kwa kinachoonekana Kajala yuko radhi, kashakubali. Na amekubali, dunia itamwona mjinga sana kama ameingia tena akaja kutoka. Si unanielewa?
Kwa kile ambacho kitokea.
Kama tulikwambia ulikuwa hivi na nini. Kwa hiyo kwa namna yote ile Kajala amekubali na atajitahidi kwa nguvu zake kuhakikisha kwamba jambo linatokea. Harmonize naye ana deni, dunia ambayo ilimuonea huruma wakati ambapo anaomba msamaha. Ndio dunia hiyo hiyo ambayo sasa hivi inamdai ama itakuwa inamwangalia kuhakikisha kwamba hazingui tena, hakosei tena kufanya makosa ambayo yatamfanya mpoteze Kajala.
Yeah.
So kwa picha tu ilivyo, unaweza kuona kabisa ni urahisi wa wao kuja kuingia kweli kwenye ndoa na nini. Ingawa inaweza isiwe mapema kama ambavyo watu wanadhania ama wanatarajia, kwa sababu unakumbuka Majizo na Lulu wamevishana pete kwa muda gani? Wamekaa muda mrefu, miaka mingi imepita ndio wamekuja kuoana.
Muda mrefu sana.
So I hope ndoa itakuja kutokea, lakini pia nakumbuka mimi nilianza kuamini kwamba Kajala atakuja kumsamea Harmonize baada ya kuona watu ambao nawaheshimu sana kwenye industry wameingia pia katikati nao kusupport hiki kitu.
Yeah.
Unajua before ilikuwa ni mambo yao wenyewe, Harmonize peke yake anapambana na nini. Lakini baadaye nikaona kuna watu wazito nao wameingilia hapo, kina Majizo.
Ingilia kati.
Majizo akasema kwamba mimi nitahakikisha kama wakisameheana nitahakikisha ndoa inatokea. So Majizo naye ni mtu ambaye ana heshima kwenye industry. Tayari kuna kitu ambacho lazima atapigana pale ili asimamie maneno yake, unajua, kulinda heshima na vitu vingine. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo unaona hapa katikati yataweza kufikisha ili kuwapeleka kule ambako wengi wanatamani wafike, kwa maana ya ndoa na vitu vingine kama hivyo. So I hope ndoa itatokea.
Mwijaku alilia sana. Akasema tumuombee Harmonize tufurahi kwa sababu kapitia mambo mengi sana. Ukiangalia kauli ya Mwijaku ni kwamba pengine hawa watu wana maadui wengi nyuma yao, lakini pia ukiacha hapo ukija mtandaoni pia hata Harmonize anavyoandikaga kwamba kuna watu sio ni nini, hata ongea yao.
Yeah.
Unafikiri kweli hii couple ina maadui kiasi cha kwamba hawapendi kuwaona pamoja, na pengine issue ya ndoa itakuwa ni ina changamoto kubwa sana kupitia maadui yao?
Of course, iko wazi. Unajua hizi teams zimekuwa zina nguvu sana, au sio? Before Kajala kuachana na Harmonize hakukuwepo haya maswala. Lakini baada ya kuja kuachana ndio kaja kujulikana tena Rayvanny aliingia hapo katikati, kamchukua Paula, kwa tayari obviously WCB wameingia, au sio? WCB Konde Gang tunafahamu ni pande ambazo zinakinzana, au sio? Lakini pia tu ile cycle ya kwamba Paula yuko na Rayvanny, Kajala yuko na Harmonize, WCB Konde Gang. Unapata vizuri?
Yeah, hapo kweli kweli.
Lazima kutakuwa kuna hivyo. Kwa kuna mashabiki wataingia hapo katikati, hivyo.
Yeah.
So kuna wengi ambao watapenda Harmonize kuwa na Kajala na kuna wengine ambao hawatapenda vile vile, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini pia inaonekana Rayvanny na Paula kama biashara imeisha.
Kwa sababu kwanza wewe tu ile bond ambayo sasa ipo kati ya Paula, Harmonize na Kajala. Kwa tayari nafikiri kwa mazingira kama haya tu na Rayvanny na Paula, sidhani kama kuna mahusiano tena pale.
Yeah. Kwa sababu mashabiki pia wa Rayvanny hawapendi kuona pengine Paula karudi kule.
Yeah. Kwa ni vita.
So vita ipo, yani huwezi kukataa kwamba eti hamna maadui na nini.
Vita ipo.
Kuna watu ambao pengine wanatamani hata leo kesho labda penzi livunjike, iko hivyo.
Vunjike.
Lakini ni vitu vya kawaida ambavyo tumekuwa tukishuhudia vinatokea kwenye industry.
Ah, so mchezo.
Lakini kitu kingine ambacho nimegundua, unajua sasa hivi Kajala anaposti sana ili tukio, analiposti sana kwenye page yake, ameweka picha nyingi sana.
Yeah. Ete.
Ameweka ile video ambayo nilikuwa nakwambia ile kama wanasalimiana nini kisela na mwanae, alafu aliandika my homie for life.
Kinyamwezi yani.
Umeona? Alafu kuna picha nyingine akaziongeza hapa, hajaweka caption yoyote lakini zinaonyesha tu hapa siku yenyewe ya tukio. By the way, ukienda kwenye page ya Kajala utaona hapa, utaziona.
Utaona yeah.
Akaja kuweka tena picha nyingine ameandika na kupenda Harmonize. Ameweka picha za tukio lote. Akivishwa pete na nini. Kwa hiyo she's happy, au sio?
Yeah.
Na hii furaha yake inazungumza mengi. Nyingine ameweka, ameandika thank you BFF. Hapa alikuwa anamshukuru Lavi Makeup huyu aliyemfanyia makeup hii siku ya tukio naona. Kwa hiyo ndio hivyo. Furaha yake inaonyesha kwamba mambo ni shwari na pengine the future ya mahusiano hayo is so bright. Ndoa na nini, you never know. Vinaweza vikaja vikatokea anytime soon.
Harmonize ameweza mzee.
Yep.
Kama vile ametugusa.
Nitakuwa ajipige kifua, amefanikiwa sana kwenye hilo. Haikuwa rahisi.
Ametugusa mimi na wewe.
Are you inspired? Are you inspired? Uko inspired?
Wewe uko inspired?
Mimi napenda watu wapendane bwana.
Ah, yani kwamba tu kile ulichokiona pale.
Of course ina inspire.
Ulikuwa unajisikiaje pale unamwona Harmonize anapiga goti pale kwa Kajala?
No, ina inspire kutokana na historia ya wao wenyewe ilivyo, au sio? Kutoka kuto kuwezekana na imekuja kuwezekana. Ni kama sign nyingine kwa mahasla. Mimi ni hustler, mpambanaji. Kwamba sometimes sio tu mahusiano, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaona labda ni vigumu kufanyika, lakini kama ukitia nia ukaonesha jitihada, hivi inawezekana vikatokea.
Hebu nipe tips. Ni lazima ukiwa unamvalisha pete mwanamke umwambie will you marry me?
Yes, lazima umuulize.
Yaani lazima umuulize
Umuulize utamvalishaje sasa? Utamvalisha tu kama hataki.
hiyo.
Unajisikia kuna mwanamke anakuwa kwenye mahusiano na wewe lakini hana plani ya wewe umuoe, ya kuolewa na wewe.
Asi paka mmeandaa tukio paka umuulize. Mshaandaa tukio anajua kabisa leo.
Kama alikuwa hajui.
Ah, anajua bana.
No, kama alikuwa hajui aenda kuvishwa pete.
Kwa mfano anajua.
Sawa, inaweza kuwa alikuwa anajua, lakini baada ya kufika pale mawazo yamebadilika.
Ah, tukiacha tu will you marry me, nitumie lugha ipi nyingine kumuuliza?
Kama
Nikuvisha pete umekubali?
ndo hivyo, kwa sababu lengo la kumvisha pete,
Au umekubali? Hebu tutafsiri Kiswahili hiyo, ndio maana yangu will you marry me?
si utanioa?
Na hivyo ndio sawa.
Uko tayari kuolewa na mimi? Yes.
Kwa sababu wengine mtu katoka nani Kwimba huko.
Kwa shida ni nini? Ni Kiingereza au shida ni nini?
Sasa mtu wa Kwimba mwambie will you marry me?
Mwanangu Nyembe Boy anatuelewa.
Uko tayari kuolewa na mimi?
Uko tayari kuolewa na mimi? Kwa shida yako ndio hivyo lugha.
Uko tayari kuolewa na mimi? Sasa mtu baki mwingine haelewi will you marry me?
Lakini si inaeleweka.
Ah, mtu akakuangalia ndogoane.
Yeah. Anyway, bwana, big shout out kwa Harmonize na Kajala. We wish you guys all the best kwa sababu ndo mwanzo wa step moja ya kuelekea kwenye ndoa.
Nafuata.
Unafuata eh? Lini tena? Engagement lini?
Nafuata soon. Soon mwanangu, yani nafuata yani. Harmonize bro anaoa.
Sijali.
Kaoa Harmonize mvute sisi.
Mimi naahidi nitatoa 50% ya budget ya harusi yako, sawa?
Kweli bro, useme nini? Sema siara. Serious mwanangu nafuata.
Nitatoa 50% ya harusi yako. Kwani budget yako ya harusi yako shilingi ngapi?
Serious.
Usituchoshe hapa.
Hata milioni 10.
Milioni 10. Tutapambana tupate 50%. Jamani, anasema milioni 10 ya harusi yake. Anyway, shout out kwa Harmonize na Kajala, na tunatakia bwana waweze kufika katika hiyo hatua kubwa kabisa ya kuja kuoana na nini, maisha yaendelee, mambo haya yapite, au sio?
Yeah. Kabisa. Wazee na watoto.
Yep. Najua pia kuna vingi ambavyo vilikuvutia kutokana na hili tukio, sio mbaya ukashare hapo kwenye sehemu ya comments. Na sisi tutaenjoy sana kuwa tunasoma comments zako, au sio? Tukutane tena kwenye recap nyingine, itakuwa ni lini haifahamiki mpaka, kwa sababu unajua recap zinakuja kutokana na matukio makubwa yanavyotokea.
The game yeah.
So hili ni tukio kubwa sana ambalo limetulazimu tukae hapa na tuweze kuzungumza.
Yeah.
So next time tutaonana inshallah.
Yep.